Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa nasi kwa siku hii ya leo tunapokaribia katika kipindi hiki chetu cha Siri za Elimu ya Kiungu. Karibu katika chaneli yetu ya Butoke Media, nami mwalimu wako Jofrey Mussa. Tufumbe macho tuombe. Asante Baba yetu, mfalme wetu, kwa kuwa ni mwema kwetu. Siku ya leo umetualika tena tujifunze mapenzi yako, jina lako litukuzwe. Atuongoze kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ni katika jina la Yesu, amina. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Butoke Media, leo tutakuwa na somo zuri pia hili katika sehemu hii ya Siri za Elimu ya Kiungu, na leo tutaangalia katika ile sehemu ambayo tuliishia ya anthropolojia ambayo inajikita katika kuangalia asili ya mwanadamu na chimbuko lake. Katika kitabu kile cha Mwanzo 1 lile fungu la 26 na 27, maandiko matakatifu yanasema maneno haya juu ya chimbuko na asili ya mwanadamu. Anasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila ndege na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu, alimuumba mwanamume na mwanamke. Nitarudia. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Biblia inasema ya kwamba chimbuko la mwanadamu ni baraza la kiungu. Chimbuko la mwanadamu ni baraza la kiungu. Mungu alipokaa anatamka, anasema tukamfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kitu kilichopo juu ya nchi na baharini. Kwa hiyo tunaona katika Biblia chimbuko la mwanadamu ni baraza la kiungu au ni Mungu mwenyewe ambaye alikusudia kuumba. Lakini katika hii nyanja ya anthropolojia wanadamu wamekuwa na mitazamo mingi na falsafa nyingi zimejengwa, nadharia nyingi zimeanzishwa katika kuelezea chimbuko la mwanadamu. Wanasayansi na wavumbuzi mbalimbali, waandishi wa vitabu mbalimbali, kwa mfano Charles Darwin ambaye katika kitabu chake cha The Origin of Species alizungumzia chimbuko la mwanadamu kwamba alipitia mabadiliko kutoka nyani, sokwe na kadhalika. Kwa hiyo hawa wanadamu kupitia tafiti zao dhaifu na wakati mwingine wakiongozwa na shetani wameleta nadharia hizi ambazo zinakuja kupotosha ulimwengu katika nyanja hiyo ya chimbuko na asili ya mwanadamu. Lakini tunaona kwamba baada ya mwanadamu kuwa ameumbwa, alikuja akaathiriwa na dhambi, akaanguka. Na baadaye katika kitabu kile cha Warumi 3:23 tuliona kwamba alipungukiwa na tabia ya Mungu, na hasa shambulio la shetani lilikuwa katika maarifa. Tutakuja tuone katika kipengele kingine cha falsafa kwa nini nakuja kuzungumzia maarifa ni muhimu sana katika kumtambua Mungu. Kwa nini elimu ni ya msingi sana katika kumtambua Mungu ambaye tunamtumikia. Kwa hiyo anthropolojia lazima ijengwe katika imani ya kutambua kwamba chimbuko la mwanadamu ni nini hasa. Na tunapotambua chimbuko la mwanadamu kwamba ni Mungu mwenyewe, ndipo tutakuwa na mfumo mzuri wa elimu. Lakini kitu cha msingi ni kwamba anthropolojia lengo lake kubwa ni kujenga, kujua asili ya mwanadamu, na asili hii ya mwanadamu itamsaidia mtoaji wa elimu yeyote au mtu yeyote anayehitaji kutoa elimu, awe ni mwalimu awe ni mkufunzi, aweze kujua ni jinsi gani ya kuwasilisha ujumbe wake kwa mwanadamu huyo ambaye anamfikishia ujumbe. Kwa hiyo kuepuka maswali yanayohusu anthropolojia, hilo pia litakuwa ni swali la kifalsafa. Kwa hiyo katika eneo hili la anthropolojia, mwanafalsafa mmoja anaitwa Dr. Anthony Trewhella, yeye anasema hivi: until we are clear on what man is, we shall not be clear about much else. Kwa hiyo anasema kwamba mpaka tuwe tumemaliza au tumeelewa juu ya mwanadamu ni nani hasa, lakini vinginevyo tutakuwa hatuwezi kuendelea na mambo mengine yoyote. Kwamba lazima ujue asili ya mwanadamu kabla hujatoa elimu. Kabla hujatoa elimu lazima ujue mwanadamu ni nani hasa, chimbuko lake ni nini hasa, tabia yake ni ipi hasa. Kwa hiyo mwanadamu aliyeathiriwa na dhambi lazima ujue jinsi ya kumpelekea hii elimu. Kwa hiyo mitaala yote ya ulimwengu imetengenezwa katika misimamo hiyo. Kwa ukimtazama mwanadamu kama Charles Darwin kwamba mwanadamu ni sokwe au ni nyani, hata aina yako ya elimu utakayompatia itakuwa inaendelea kumkuza na kumwendeleza katika hali yake ya unyani au sokwe. Kwa hiyo lazima uangalie asili ya mwanadamu, na ndiyo itaamua ni aina gani ya elimu anatakiwa apatie. Ukitambua ya kwamba mwanadamu chimbuko lake ni Mungu, au ni mwana au mtoto wa Mungu, ni rahisi kwako kutengeneza aina ya mtaala ambao itamsaidia huyu kuwa mtumishi, kuishi kulingana na utambuzi wa kwamba yeye ni mwana wa Mungu, na hivyo kanuni atakazoishi nazo ni kanuni zinazoongozwa na baba yake ambaye ni Mungu. Kwa hiyo lazima tuelewe katika eneo hili kama huyu mwanafalsafa Dr. Elton Trueblood alivyosema ya kwamba tusipoelewa juu ya mwanadamu ni nani hasa, hatutaweza kuelewa na hatuwezi kuendelea na mambo mengine hasa. Hivyo mwanafunzi yeyote lazima atazamwe katika sura hiyo ya kwamba mwanadamu chimbuko lake ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana katika eneo hilo. Kwa hiyo anthropolojia imejengwa katika eneo hilo. Kipindi kilichopita nilijaribu kugusia juu ya ontology. Hii ni ontolojia. Lakini katika eneo hili la ontolojia hasa nikizungumzia katika hii field nzima ya metaphysics au metafizikia, nilisema ya kwamba ontolojia yenyewe inajikita katika uwepo wa vitu, kwamba je, kitu fulani kipo? Je, kinakuwepo kwa sababu gani? Kwa hiyo tunasema kwamba this is a study of existence. The questions about existence ni maswali yanayohusu uwepo wa vitu. Kuna mambo mengi katika asili yanaweza yakaonekana katika macho ya kibinadamu kuwa hayapo, lakini katika asili yapo. Katika uwezo au upeo ulioko nje ya mwanadamu hivi vitu vipo. Kwa mfano, uwepo wa mawimbi ya sauti, uwepo wa mawimbi ya electromagnetic, wanaita electromagnetic wave. Kwa hiyo kwa macho na uwezo wa mwanadamu wa kutazama hawezi akaona uwepo wa mawimbi haya, lakini uhalisia wa mawimbi haya, je, ni kweli yapo? Kwa hiyo metafizikia ina maswali mengi. Katika ulimwengu huu wa asili hatuwezi tukatambua uwepo wa vitu hivi. Kwa hiyo lazima tuitanue elimu yetu kutoka katika utambuzi ambao ni finyu sana, tuende katika uwanda ambao uko juu zaidi, na uwanda huu ni kupitia uwezo wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ambaye ameumba ulimwengu huu, ameumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, invisible and visible, vitu visivyoonekana na vinavyoonekana. Kwa hiyo tutakapokuwa tukiendelea na sehemu hii hasa, tutatambua ni jinsi gani Mungu amekusudia kutujulisha kwamba asili ya mwanadamu, asili ya uwepo wa vitu na maswali mengi ambayo yapo katika dunia hii yakiamsha shauku ya kila mwanadamu na kila tafuta elimu, kila mkufunzi, lazima ijikite kutambua ya kwamba Mungu ndiye aliye juu ya vitu vyote, na hivyo maswali mengi ya muhimu yanaweza yakajibiwa na Mungu. Kwa hiyo kitu cha kutambua katika eneo hili ni kwamba Biblia haitoi majibu juu ya maswali yote, lakini Biblia inatoa majibu juu ya maswali ya muhimu na ya msingi ambayo lengo lake kubwa ni kutuelekeza katika tumaini na kusudi la maisha yetu. Kwa hiyo katika kitabu kile cha Ayubu 22 lile fungu la 21, maandiko matakatifu yanasema hivi. Katika kitabu hiki cha Ayubu 22 fungu la 21 anasema, mjue sana Mungu iwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Anasema 22, uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake na maneno yake yaweke moyoni mwako. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali na hema yako. Kwa hiyo katika eneo hili Mungu anazungumza nasi, anasema kwamba kumjua Mungu ni funguo kubwa, ni njia kubwa ambayo inatuongoza katika kutambua kuwa na amani. Anasema ndipo ule mfereji wa mema utakavyomjia mwanadamu. Kwa hiyo katika eneo hili la metafizikia tutakuwa tumehitimisha katika hicho kipengele cha anthropolojia pamoja na ontolojia. Lakini twende katika eneo lingine la kifalsafa ambalo ni tawi hili la kifalsafa ambalo lina maswali mengi, na nimekuambia kwamba kuyaepa au kuyakwepa maswali haya pia hilo linaweza likawa ni tatizo lingine. Kwa hiyo hatukatai uwepo wa falsafa, lakini ni aina gani ya falsafa ambayo inaongoza maisha yetu ndio kitu ambacho tunaweza tukachagua, tunaweza tukakikubali au tukakikataa. Kwa hiyo katika eneo lingine hili tutazungumzia masuala ya epistemolojia au epistemolojia au epistemology. Epistemology hii ni tawi au ni eneo, ni field hasa ya kifalsafa ambayo yenyewe inajikita kuzungumzia chimbuko na asili ya ukweli. Ukweli ni nini? Je, ukweli unapatikanaje? Vitu halisia vinaweza kuthibitishaje kuwa ni kweli vipo na au havipo? Je, hoja zetu juu ya elimu Zinahusianaje na epistemolojia? Kwa sababu tumezungumza ya kwamba katika metafizikia tunaangalia hasa upeo ulioko juu ya mwanadamu. Hasa nikaangalia chimbuko la asili ya mwanadamu, chimbuko la uhalisia, chimbuko la ulimwengu na vitu vingine nikazungumzia hapo. Lakini katika eneo hili la epistemolojia tunakuja kuangalia hasa katika asili ya maarifa na ukweli. Je, ukweli ni nini? Je, ukweli unaweza ukawa tegemezi? Ukweli unategemea mazingira, unategemea watu, au unategemea wakati fulani, na baada ya wakati huo huo ukweli unaweza usiendelee kuwa ukweli pia. Hilo eneo la namna hiyo ya elimu, au katika swali hilo yapo maswali ya namna hiyo kwamba elimu hii, je, chimbuko lake hasa ni nini? Au maarifa au ukweli, je, unaweza ukathibitishwaje? Ni standard zipi au ni vipimo vipi ambavyo vinatumika kututhibitishia ya kwamba hii ni elimu sahihi? Hayo ni maswali ya kiepistemolojia ambayo ulimwengu unayauliza, na wanadamu wengi imani zao wamezijenga katika hoja nzima ya kimetafizikia na epistemolojia, na kupitia imani hizi wamekuwa na shauku kubwa kutokana na imani zao kuziweka katika mfumo wa elimu, kutengeneza jamii, aina ya jamii ambayo inaamini katika kile ambacho wao wanakiamini. Kwa hiyo epistemolojia, kwa sababu imejikita katika ukweli au nini maana ya ukweli, lazima ichunguzwe. Kwa hiyo eneo lingine la epistemolojia au swali lingine ambalo linainuka la kiepistemolojia ni juu ya huu ukweli. Je, hautegemei mazingira? Hautegemei watu? Ukiwako ukweli wa aina yote huu unaitwa ni ukweli usiotegemezi, au utaitwa absolute truth, ukweli usiobadilika. Na kama ni hivyo, ukweli huu ni ukweli wa milele. Ni ukweli leo, ni ukweli jana na ni ukweli kesho. Kwa hiyo ni ukweli jana, ni ukweli leo na ni ukweli kesho. Kwa hiyo katika eneo hili la ukweli au maarifa, kuna ukweli au taarifa ambazo zinategemea mazingira, zinategemea utamaduni, zinategemea watu. Hizi aina za ukweli au maarifa au taarifa tunaziita ukweli tegemezi au relative truth. Na dunia yetu imekuwa ikiendeshwa katika aina hii ya ukweli. Sikatai uwepo wa ukweli. Ukweli huu upo na una sehemu kubwa sana katika ustawi wa jamii yetu, kwa sababu kuna wakati kweli kitu fulani kinakuwa ni kweli, lakini baada ya muda kitu hicho kinabadilika. Lakini kuna absolute truth ambao ni ukweli usiotegemea mazingira, usiotegemea wakati na usiotegemea watu. Je, ukweli utokao kwa Mungu ni aina ipi ya ukweli hasa? Tutakapokuwa tukijifunza ukweli wa maandiko matakatifu, tutajua ya kwamba ukweli wa maandiko matakatifu, je, ni ukweli unaotegemea mtu? Je, ni ukweli ambao unabadilika badilika, au ni ukweli ambao haubadiliki? Yani ni ukweli jana na ni ukweli leo na utaendelea kuwa ukweli hata kesho. Kwa hiyo maswali ya kiepistemolojia ni maswali ambayo yanaibua mifumo mingi ya elimu. Kwa maneno machache naweza nikasema hivi: metafizikia na epistemolojia zinaunda sehemu kubwa ya maarifa, sehemu kubwa ya mifumo ya elimu iliyopo ulimwenguni. Lakini elimu ya mbinguni, je, itajibu nini? Itajibu vipi maswali juu ya elimu na ukweli? Tutaona. Kwa siku ya leo, ninakusihi tutakapoendelea kipindi kijacho, nitaingia kuelezea hasa nini maana ya epistemolojia, nini matawi au ni jinsi gani maarifa yanapatikana, ni vyanzo vipi ambavyo vinatusaidia kupata maarifa kama wanadamu. Je, ni vyanzo vipi tunaweza kuviamini na kujenga imani kwavyo? Je, udhaifu wa vyanzo hivi unatuambia nini sisi kuhusu mwanadamu na kuhusu Mungu? Tuombe. Asante Baba yetu kwa kuwa leo umezungumza nasi. Tunajua wakati mwingine pia utanena nasi. Tunaomba tu hekima yako ituongoze ili tukalisifu na kulitukuza jina lako. Nimeomba na kuamini utatenda kwa jina la Yesu. Amina. Bwana akubariki.